Now to matters of politics, where the DAP Kenya Party has initiated a process to form a new political alliance in the country, targeting the 2027 elections. Led by DAP Kenya Deputy Leader Wafula Wamunyinyi, the leaders revealed that they have started talks with various leaders in the country, including Kalonzo Musyoka of Wiper, former President Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni of Jubilee, and former Deputy President Rigathi Gachagua, in order to form an alliance that will create the next government.
During a service at the Catholic Church in Kapsir, Teso North, where the deputy of DAP-K Party, Wafula Wamunyinyi, hinted that they have begun discussions with various leaders in the country, including Kalonzo Musyoka of Wiper, former President Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni of Jubilee, as well as former Deputy President Rigathi Gachagua, with the aim of forming a coalition that will create a future government.
Katika hiyo coalition, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kiongozi wetu wa DAP, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, Mheshimiwa wale wengine wa chama ya Jubilee, Jeremiah Kioni na Uhuru Kenyatta. Umesikia hiyo? Alafu Mheshimiwa ule alikuwa anasema ukweli katika chama ya UDA. Unajua yeye mwenye kusema ukweli? Ule ni nani huyo? Gachagua anaunda chama pia, anaingia kwa muungano yetu.
On his part, DAP-K chairman David Muchele stated that the party has already announced former Defense Minister Eugene Wamalwa as their presidential candidate for the 2027 general elections.
Party leader wetu akienda huko kama principal atakuwa tayari ni presidential candidate. Hataenda huko yeye namba mbili, hapana. Hiyo sisi tumefanya nini? Tumekataa. Na katika Western ni peke yake ameteuliwa na chama chake kuwa presidential.
At the same time, Eugene Wamalwa hinted that leaders from the Western region, including National Assembly Speaker Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, and Minister for the Cooperative Wycliffe Oparanya, have no intention of vying for the presidency, asserting that he is the only one from the region ready to contest for the 2027 presidential race.
Musalia Mudavadi yeye ameogopa huyu Goliathi anaitwa Zakayo. Yeye amesema yeye anakaa tu nyuma ya Zakayo mpaka amalize. Hata chama chake cha ANC, wananchi mlio hapa, mjue hiyo chama imemezwa. ANC hakuna tena. Alafu wa pili ni Wetangula. Wetangula pia ameogopa huyu Goliathi anaitwa Zakayo.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.